Tumsifu Yesu Kristo. Taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama EU Media, tukiendelea kupashana habari njema. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Waraka wa Sinodi ya 16 ya maaskofu kwa watu wa Mungu, ujenzi wa umoja na ushirika, uongofu wa kichungaji na kimisionari, ili kutangaza Injili ya Kristo inayosimikwa katika huduma. Upendo wa kanisa unabubujika kutoka katika Ekaristi. Kanisa linahitaji ujenzi wa utamaduni wa kuwasikiliza watoto wake wote, hasa wale wanaotengwa na kusukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Ni mwaliko wa kuwasikiliza waamini walei na familia, na hivyo kuendelea kujikita katika utambuzi wake wa kisinodi na kukuza majadiliano. Mababa wa sinodi katika waraka wao kwa watu wa Mungu mara baada ya maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu wamejikita katika ushirika, utamaduni wa ujenzi wa ukimya ili kusikilizana na kujielekeza zaidi katika ujenzi wa umoja na ushirika, uongofu wa kichungaji na kimisionari, ili kutangaza na kushuhudia Injili ya Kristo Yesu inayosimikwa katika huduma. Upendo wa kanisa unabubujika kutoka katika fumbo la Ekaristi Takatifu. Kanisa linahitaji ujenzi wa utamaduni wa kuwasikiliza watoto wake wote, hasa wale wanaotengwa na kusukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Ni mwaliko wa kuwasikiliza waamini walei na familia na kuendelea kujikita katika utambuzi wake wa kisinodi kwa kujikita katika majadiliano ya kidini na kiekumene ili kuimarisha mahusiano na mafungamano. Hii ndiyo njia hasa ya sinodi ambayo Mwenyezi Mungu anaitarajia kutoka kwa Mama Kanisa katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo. Kristo Yesu ndiye tumaini la pekee kwa waja wake. Baba Mtakatifu Francisco katika Dominika ya tarehe 29 Oktoba 2023 amehitimisha rasmi maadhimisho ya awamu ya kwanza ya sinodi ya 16 ya maaskofu ngazi ya kanisa la kiulimwengu. Ufuatao ni waraka wa kikao cha 16 cha kawaida cha sinodi ya maaskofu kwa watu wa Mungu. Maaskofu kwa watu wa Mungu wapendwa, kaka na dada zetu, tunapoelekea kukamilisha awamu hii ya kwanza ya kikao cha 16 cha sinodi ya maaskofu, tunapenda kumshukuru Mungu pamoja nanyi kwa nyakati nzuri na zinazotajirisha tulizoshiriki. Tumekuwa na kipindi cha baraka katika mshikamano wa dhati na ninyi nyote. Tunatiwa nguvu nanyi kwa njia ya sala zenu, hali tukishiriki matarajio yenu, maswali yenu na hata mashaka yenu. Kama Baba Mtakatifu Francisco alivyotuomba miaka miwili iliyopita tulipoanza kipindi kirefu cha kusikilizana na kutafakari kwa ndani, kikiwa wazi kwa watu wote wa Mungu bila kumwacha yeyote nje, na kusafiri pamoja chini ya msaada wa Roho Mtakatifu kama wafuasi wa kimisionari wanaomfuasa Yesu Kristo. Kwa awamu hii ya kwanza na ya muhimu kwa mchakato mzima, tumekutana jijini Roma tangu tarehe 30 Septemba. Kwa namna nyingi, awamu hii imekuwa na matukio yasiyotarajiwa. Kwa mara ya kwanza, kwa mwaliko wa Baba Mtakatifu Francisco, akina mama na akina baba wamealikwa kutokana na hadhi ya ubatizo wao kukaa katika meza moja na kushiriki si tu katika mijadala bali pia katika kupigia kura mwenendo mzima wa kikao cha sinodi ya maaskofu. Tumesikiliza kwa makini na kwa pamoja katika utofauti wa miito yetu, Karama zetu na utume wetu chini ya neno la Mungu na uzoefu wa wenzetu. Tukitumia njia ya mawasiliano katika Roho, tumeshirikishana kwa unyenyekevu utajiri na umaskini wa jamii zetu kutoka mabara yote, tukitafuta kuvumbua Roho Mtakatifu anataka kusema nini kwa kanisa leo. Pia tumeonja umuhimu wa kudumisha mashirikishano kati ya utamaduni wa Kilatini na ule wa Ukristo wa Mashariki. Mijadala yetu imetajirishwa pia kwa kiasi kikubwa kwa ushiriki wa ndugu zetu waalikwa toka makanisa mengine na jumuiya zingine za kikanisa. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ni matumaini yangu umepata habari njema kutoka katika sinodi ya mababa maaskofu, sinodi ya 16, mkutano wa sinodi ya 16. Sina la ziada, nasema asante na kwaheri.